Nasema na Citizen ndani ya runinga hii unayoipenda ya Citizen. Hapa ndani hii leo tunazungumzia suala zima la uongozi ambao unachukuliwa ama ulichukuliwa kuanzia jana na Rais William Ruto na ahadi ambazo aliziweka kwa Wakenya takriban 14 na kuna nyingi zaidi ambazo anatarajiwa kuziweka kadri siku zinavyokwenda. Ndani ya studio ninao wageni wangu Bi Immaculate Shamala, Lilian Siyoi ambaye ni mwakilishi wa kike Trans Nzoia, na pia tuna mhasibu hapa anatusaidia kuvunjavunja zile hesabu ili mwananchi wa kawaida aweze kuzielewa, Bwana Francis Langat. Miongoni mwa zile ahadi pia tumesema kwamba kuna suala la CBC, mtaala ambao umekuwa kizungumkuti kwa wazazi wengi, maanake wazazi wamekuwa wakiona kwamba ni mzigo ambao hawakuutarajia. Lakini hapo jana rais alisema kwamba hii CBC itaweza kuangaziwa upya na pia kuweza kuweka ushirikiano kwa wadau wengi. Pengine kwa mtazamo wako, nianze na wewe Mheshimiwa Lilian. Unalichukulia vipi hili swala la kuangazia upya CBC? Iko sawa, Wakenya waendelee nayo ama inastahili kufanyiwa hayo marekebisho ambayo wengi wanayatarajia?
Wakenya wamelalamika sana na mimi naweza sema ya kuwa it is very expensive kwa common mwananchi. Nimekuwa nikiangalia wazazi wanaitishwa gunia, unaitishwa reflector, unaitishwa, kuna vitu zile ambazo unaitishwa. Mtoto anaitisha kama leo anataka na kwenda shule kesho. Na kwa sasa tuna struggle. Tuna struggle na life. Tuna struggle hata hiyo food kwa meza ni problem. So wakati ambapo mtoto anakuja kuitisha hizi vitu na ukose kumpea pia una demoralize mtoto. Wakati ambapo mticha amesema.
Ticha amesema.
Alafu anafika kwa shule watoto wengine wamekuja nayo. Wewe haukumpa kwa sababu haukuweza kuafford.
Kweli.
So mimi nataka niseme tungeweza kuangazia tuone hii mfumo mwanzo kabisa naweza sema ya kuwa hawakushirikisha wazazi. Waweze kuelewa na waone kama ni kitu kile ambacho kitakuja kutufaidi ama kitakutufaidi. Na ukiangalia kwa serikali ya Kenya Kwanza, tunataka sana kuhusisha mwananchi kwa kila kitu kile ambacho tunafanya. So ni vyema ya kuwa jana rais alisema hii mfumo tutatuma watu kwa ground ili waweze kwenda kucollect views za wazazi, ya walimu, ya wale watu wengine tu wote wananchi, ili tuweze kuona kama ni mfumo ule ambao tutaendelea nayo ama kama tutaiondoa. Na ikiwa tutaendelea nayo, mimi nataka niombe hivi. Kuna material mingi ile ambayo hawa watoto wanahitaji wakati wa hii elimu ya CBC. Kwa hivyo ni vyema kama pia government itatenga pesa, ikiwa itaendelea, itenge pesa ili wasiwe wanachosha wazazi kuwaitisha vitu vile ambavyo hawawezi waka afford. Bearing in mind ya kuwa uchumi wetu umeharibika na tunatakana kurekebisha uchumi kwa sasa kwanza. Living standard imekuwa juu zaidi na cost imekuwa juu, watu wameshindwa.
Pengine Bwana Langat nije kwako, manake tukisikia swala la kutenga pesa, serikali hii itatenga pesa ngapi ambazo zitaweza kufanikisha yote haya ambayo yamewekwa? Kwa mtazamo wako, CBC na zile pesa ambazo zilikuwa zimetengewa imefanya vile inavyostahili ama ni yapi ambayo yanafaa kuwekwa kuhakikisha kwamba tunapokwenda mbele lile jukumu ama mzigo unamwondokea angalau mzazi na kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata elimu kadri inavyostahili?
Asante sana. Nataka kwanza kusema kwamba hii mtaala mpya vile Mheshimiwa Lilian amesema iko na gharama ya juu sana kwa mzazi. Serikali kwa upande wake ina jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kenya wanapata elimu. Ndiposa tunasema kwamba hata kama itakuwa ni gharama ya juu kwa serikali kuhakikisha kwamba wanapata zile vitu wanahitaji, ndiposa hii mtaala ifanye kazi vile inatakikana, basi itabidi iangaziwe upya na iangaliwe kwamba labda hizo pesa ambazo zinahitajika, hii chopo kazi ambayo rais wetu Dr. William Ruto jana alibuni akasema itaanza kazi. Kile ambacho tunasema kwamba ni kwamba wananchi wetu watokezee, wakutane na hao wataalamu, wawapatie pande yao ya their feeling, kwa upande yao wanaangazia aje hii mtaala mpya wa CBC, ndiposa wapate ile ripoti yenyewe kutoka kwa ground, ile tunasema ground. Alafu kutoka hapo nataka kusema kwamba hiyo itaathiri kwa kiwango fulani bajeti ya serikali, sababu kama kuna kitu ambacho tutaingizia upya na kuna hizi mipango zingine serikali imeweka, basi tunaongea kuhusu gharama ambayo tutaipeleka juu, na wajua hiyo sio ile tunaita development budget.
Benefit yake ni ya muda mrefu. Elimu sio benefit yake sio ya muda mfupi, ni kama research. So kwa hivyo tukiweka tutakuwa tunaongeza ile gharama ya ile tunaita recurrent expenditure ambayo ni ya matumizi ya kawaida. Na rais wetu jana aliguzia kwamba budget ya development ama ile ya maendeleo iko kama bilioni 280. Tukiingizia mambo ya mengine basi itabidi tupunguze. So kwa hivyo basi tuangazie, tukiangalia maslahi ya Mkenya, hata hivyo basi bajeti iwekwe, itengwe. Waheshimiwa wako hapa na wataangalia ikifika bunge.
Bi Shamala, pengine kwa mtazamo wako, maoni yako ni yapi ukiangalia mfumo wa elimu kwa jumla? Tusiangazie tu CBC, maanake elimu iko katika viwango tofauti. Kuna elimu ya juu, kuna elimu ya sekondari, kuna elimu ya vyuo vikuu. Unadhani serikali iliyopita ni kipi ambacho ilifanya cha kupongezwa kuhusiana na mfumo wa elimu kwa jumla, na pengine ni makosa gani ama mapungufu gani ambayo yalijitokeza, na kwenda mbele ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kuhakikisha kwamba kila mtoto katika taifa la Kenya anapata elimu na tunaondoa ujinga kabisa kama ilivyokuwa ni ahadi ambayo ilitolewa katika serikali zilizopita?
Asante. Jambo la kwanza, serikali ambayo imepita tunataka kuishukuru kwamba ilijaribu kufanikisha elimu, kuajiri, ilijaribu pia kuweka pesa. Unakuta kwa secondary school mwanafunzi kuna pesa ambayo serikali inalipa around 22,000. Na hiyo ni kitu kizuri, ni kama masomo ya bure kwa kweli. Wazazi hawalipi karo, lakini wanalipa labda inaitwa lunch fund. So waliendeleza ile kitu ambayo hayati Rais Kibaki alifanya, free education ya primary na secondary. Na pia tunatamani hii serikali ya Kenya Kwanza iendeleze pia, maanake mzigo mzito umetoka kwa wazazi. Na pia si tu mzigo mzito umetoka kwa wazazi, na natamani wazazi wajue elimu ni lazima tuwajibike. Si kwamba ni serikali peke yao, pia wazazi wanafaa kuwajibika. Swala la elimu liko kwa katiba. Wakenya walisema tupunguze gharama ya elimu ndiposa Wakenya wote waweze kujua kusoma na kuandika, na hiyo imefanikishwa katika hii muhula na ile muhula ambayo imepita, na natumai pia sasa hii serikali itaendeleza. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili lakini sasa ni kuangalia changamoto ndani ya serikali. Tuko na uhaba wa walimu. Na pia hiyo kitengo cha labda TSC kuajiri lina changamoto yake. Ni vizuri pia tuanze kuangalia hizi vitengo institutions ambazo ziko. Je, tumebuild capacity yao ili kufanikisha swala la elimu? Je, huwa tunawapeleka kwenye seminars wajue vile wanaweza labda fanya kazi, kama ni TSC vile wanaweza fanya kazi na walimu. So tuanze pia kukuwa na review kuangalia hizi departments zenye ziko, je, ziko na ile umaarufu na ziko na ile expertise ya kufanya kazi, ama tunachukua mtu yeyote tu kuja kusimamia? Na kama ni mtu yeyote kama hana ile maarifa, huenda anaweza angusha hicho kitengo. La mwisho naweza sema hivi, mfumo wa elimu ni lazima uwe unaangaliwa mara kwa mara, maana vitu vinabadilika. Wakati wetu hatukusoma na swala la teknolojia. Ilikuwa mwalimu ankuja na chaki na anaandika kwenye ubao, lakini saa hizi bila teknolojia elimu haiwezi enda mbali. And so pia sisi kama wazazi na Wakenya ni lazima tukubali kwamba mfumo wa elimu utakuwa unazidi kubadilika, lakini cha msingi ni kushirikisha washikadau wa elimu. Hii CBC swali kuu ni ilishirikisha washikadau ama hapana? Je, wazazi walitoa maoni? Na natamani kusema hivi, nilipenda ile habari ama speech ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Hakusema anaiondoa hii mfumo. Maanake kitambo kidogo imeanza. Lakini alisema ni vyema tupitie ile nafasi ya kushirikisha washikadau wote, walimu, wafanyikazi, Viongozi somo zetu, wanafunzi wenyewe, ili tupate mfumo ambaye inaweza saidia, kwa sababu spirit ya CBC ni ku build the competence ya mtu. 844 ilijaribu kusaidia skills, yani kutupea maarifa, lakini sasa CBC labda ilikuwa na ile azimio ya kusema wacha tujaribu kubuild competence ya mwanafunzi ndiposa akuwe na ile umaarufu wa kukua marketable, yani anauzika katika maswala mbalimbali. So ningesema asante kwa Rais kwamba tuiangalie vindani, tuiangalie vizuri, na ikifika kwa swala la bajeti, mimi bado natamani kusema hivi kwamba wazazi watajukumika na pia wa serikali itajukumika. Na Mheshimiwa Lilian amesema vizuri kwamba hii masuala ya gunia, wazazi wameambiwa tafuta gunia, upishi, lazima pia sisi tuwajibike kidogo kama wazazi kwa elimu. Maanake mara nyingi tumeachia walimu.
Sasa ukizungumzia hapo wazazi, kuna mzazi mmoja hapa anasema, mimi kama mzazi niko na watoto shule, tunatamani hii CBC tupiliwe mbali kwa sababu inafanya watoto kuwa wajinga.
Naam.
Huyo ni mmoja.
Aha, aha.
Mwingine anasema mimi kama mzazi napitia mengi sana, ikiwezekana mambo ya CBC iondolewe kabisa.
Naam.
Wazazi kama hawa utawa
Yeah, kwa sababu mara nyingi tumeambiwa kama saizi wangu ameniambia anahitaji sijui gunia kutengeneza kitu fulani.
afadhali gunia angalau utakwenda utalipata kwa urahisi.
One. Naam.
Kuna wengine wanaambiwa sijui wanunue, na umeambiwa usiku, asubuhi unafaa mtoto.
Naam. Naam. Ya, hiyo ndio kitu ambayo tunahitaji kuangalia. Wajua, kwanza nilisikitika Mwana Hamisi, mambo ya swimming classes. Hiyo yenyewe haikuwa nzuri. Watoto walikuwa wanaogelea kwenye mchanga kwa sababu hawana ile pool ya wao kwenda kuogelea. Vitu zingine haziko realistic kwa kweli.
Nafikiri inafaa iangalie yale maeneo, ama pengine watu wapelekwe mtoni wakafunzwe kuogelea huko.
Correct. Naam. Yeah. Na hii mtoni iko wapi?
Shida syllabus ni the same.
Yeah.
Lazima itekelezwe all
Lazima
Naam.
round.
Yeah, so nafikiria ndo Rais alisema tuiangalie, kuna vitu zingine hazieleweki, si zetu, tuziache.
itekelezwe kila mahali.
Lakini kuna vitu zingine sasa hii watoto wanashona, watoto wanapika. Na kwanza si mtoto si ati inabagua mtoto msichana, inasema wa kike na wa kiume wapike. Na hiyo ni maadili mazuri ambapo pia ni kujitegemea. Lakini kuna vitu zingine kwangu sioni maana, ziangaliwe na kama hazifai ziondolewe.
Okay.
Kwa mfumo wa kitambo tulikuwa na home science, of which pia ilikuwa inapeana the same thing, na already wazazi walikuwa wamekuwa prepared mapema.
Naam.
Kweli.
So wakati ambapo lesson ya home science imefika, utapata watoto watafunzwa kupika. Nikidhani tu hii vitu ni repetition, ni vile wamebadilisha, na sasa hii it's a little bit expensive ukicompare na ile mfumo wa kitambo, kwa sababu tulikuwa pia tuna mentor talents za watoto, wale wanataka music, wale wanataka art and craft, lakini ilikuwa inaitwa kitu tofauti. So tumebadilisha to a more expensive thing.
Sawa sawa. Umezungumza na kuna mtu amekusikia hapa anakuambia hongera sana Mheshimiwa Lilian na kutakia kila laheri. Kuambatana na yale machache ambayo umetupatia katika huu muda, tunataka tujue mipangilio yako na kipaumbele katika future ya wanawake wa Trans Nzoia ni nini?
Asante yule ambaye amenishukuru. Nataka niseme kipaumbele kwanza, mimi niko na passion na kuhakikisha kuwa tumeempower wamama, kwa sababu tukiangalia wamama ni kama ndio kila kitu. Ukiempower mama utakuwa umeempower jamii nzima, na kila mama kwa kitendo yoyote ama ikiwa relationship inaenda vibaya, utapata ni mama anabaki na watoto. So tukiempower mama, najua ya kuwa kila mtoto atakuwa amepata basic need. Na tutaempower mama kupitia njia gani? Mimi niko na agenda ya kina mama kupitia kwa miradi, na tunataka tuhakikisha kuwa tumeshirikisha kina mama wenyewe, kwa sababu unaweza pewa project ile ambayo labda haifanyi vyema kwa mahali ambapo mpo. Juu Trans Nzoia tuko na 5 sub counties, na hizo sub counties utaona environment ni tofauti. Mambo yale ambayo yanaweza fanywa kwa hii sub county si ile ambayo inaweza fanywa kwa hii sub county nyingine. Na nataka niambie akina mama, sitaweza sana kudeal na personal problems.
Iwe clear. Maanake hapa tunasema tunaweka mambo paruanja.
Ikuwe clear. Kwa sababu huwa napata messages mingi na ukiona kila mtu ni kitu personal. Tukiangalia ile pesa ambayo tumetengewa, tukisema tuweze kubenefit kama jamii ama kama group, Itatusaidia, tutaweza kufika mbele, lakini ikiwa tutaenda kusaidia individuals, hakuna mahali ambapo tutaenda. So,
Sawa sawa, nimekwambia una siku yako, tutakuita hapa uje uzungumze vizuri, wakazi wa Trans Nzoia wakurushie maswali yote yale ambayo wanadukuduku nayo. Kwa hivi sasa tuendelee kuangazia hizi ahadi. Kuna hili swala la kuondoa huu mfumo wa kuwa blacklist wale ambao hawalipi katika hii ninio ya CRB. Pengine kwa upande wako Bwana Langat utasemaje? Maanake watu waliposikia hivyo watasema mimi nimekopa, kwa hivyo rais amesema kwamba hakuna kuwa blacklisted. Inakuwa namna gani? Watu wamefurahi sana wakasema Hustler ameingia, kwa hivyo sisi tutakopa tukope tu. Je, utaratibu ni upi kuhakikisha kwamba kila kitu kinachukua mkondo wake?
Asante sana. Nataka kusema kwamba jukumu la kurudisha deni ni lazima kwa kila Mkenya. Ni njia moja ya kuhakikisha kwamba tuseme banking sector yetu itasimama, kuangalia kwamba masako zitasimama, na hata ile kukopa kwa mwenzako pia iko na jukumu ya kurudisha. So sisi wote ile serikali rais wetu Dr. William Samoei Ruto alisema ni kwamba ni kuangaliwa upya hiyo mfumo ya kufanya ile inaitwa shortlisting, I mean blacklisting kwa CRB. Blacklisting, unaweza kuwa blacklisted sababu ulichukua ile deni ya sambasa ama nini, pesa kidogo, so labda hizo zitaangaliwa na watu hao milioni 14, labda milioni 10 ni wale walichukua deni ya chini ya 500 ama 1000. So kwa hivyo serikali inataka kuangalia kwamba hao wanaangaliwa upya na waweze kuwa ni hawaingii kwa hiyo blacklisting kama deni ni ile ndogo, na ile mfumo ya kuingizwa kwa hiyo blacklisting ibadilishwe, ndio sio kila mtu aingie pale. Na wajua kwamba ukiwa blacklisted ukijaribu kwenda kuchukua mkopo hautaendelea na itakuwa imeathiri uchumi ya nchi. So ni jambo nzuri kwa serikali kuangazia upya.
Okay, Bishamala, pengine tuzungumze na huu mwananchi ambaye anatutizama kwa sasa. Alisikia hii ahadi akafurahi sana, lakini tumtoe taka kwenye masikio, tumweleze ilikuwa imesemekana hivi na si hivi, na kwa upande wako unatarajiwa kufanya hivi.
Kitu yenye nagundua ni kwamba hii serikali ya Rais William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza ni serikali ya utu. Ukiona mambo mengi ambayo inataja, inaangalia huyu mwananchi wa kawaida. Lakini pia alirudi kusema rais kwamba ni vyema tutafanya kazi, tutakunja shati, tutafunga leso kwenye viuno ili tufanye kazi. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba tuna wajibu wa kutekeleza kama mwananchi. Na so mwananchi wa kawaida pale chini aelewe kwamba wanaposema tutaondoa kuweka swala la kukuweka kwa list ya kutokukopa, obvious kuna mikakati zitakuja kupitia labda kwa ile wizara ya fedha ambayo itaongea ama watasemezana na watu wa labda CRB ili waone ni zipi zinaweza futiliwa, labda kwa mfano, ama ni kiwango kipi kinawekwa ndo uwekwe kwamba wewe una deni ya serikali, yani ukwe blacklisted. Kwa kifupi nasema kuna mipango zitawekwa ambazo sisi wa Kenya hatutasikia aibu kwa sababu ya kuwa na deni. Ndiposa nimesema serikali ya utu. Manake kukuwa blacklisted ni kukuweka fedheha, soni kwamba una deni, na si kosa kuwa na deni, lakini labda nimekosa kulipa kwa sababu sina uwezo. So hii serikali itaangalia, je, kwa mawazo yangu itakuwaje kwamba mtu akikopa asiwe na soni ya kwamba hajalipa. Kuna njia zitawekwa kwamba ulipe. Maanake pia ile deni ukilipa ndio inaenda kusaidia afya, ndio inaenda kusaidia elimu, ndio inaenda kusaidia kilimo. So Wakenya watarajie kwamba hakuna kitu kwamba dawa ya deni ni kulipa, lakini ni kulipa na utu. Ndiposa usikose kupewa labda loan mahali kwa sababu uko na CRB ya 300, 400. Vitu kama hizo ndo wataangalia kiundani.
Sawa sawa. Na mtazamaji, kama unavyojua, Sema na Citizen pia inakuhusisha wewe pale ulipo. Wengi mmesema nasi na naona hapa wengi mnatoa lalama zenu kuhusiana na CBC. Tuwe wapole, tuwe watulivu. Rais ameingia, ametueleza.